Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, bado tuko na legend wetu hapa Dudu Baya, tunapiga naye stori nyingi sana, of course ni kuhusiana na lifestyle ya wasanii na kila kitu ambacho natamani kufahamu kwenye maisha yake. Basi tukifika hapa waga tunakuwa na uhuru kabisa wa kuuliza kila kitu ambacho tunatamani si kujua. Tunazungumza naye, tupo kwenye hengo nyingine. Blaza, hebu tuyazungumzie maisha ya wasanii hasa katika upande wa mahusiano. Kuna sehemu fulani nataka nikupeleke, lakini hebu kwanza tuanzie hapa. Kwa nini wasanii wengi aidha wa kike ama wa kiume waga mnafeli sana kwenye mahusiano? Unaweza kuwa na mahusiano lakini mahusiano ambayo hayadumu. Hebu tuanzie hapo. Kwa nini wasanii waga mnafeli kwenye mahusiano?
Sababu ziko nyingi, mapenzi ni mapana sana. Kwa mfano, mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke haraka haraka, sababu naamini huyu mwanamke ananipendea umaarufu wangu na pesa yangu. Mwanamke wa namna hiyo ukija kuteleza na yeye anateleza. Kwa hiyo mimi naogopa sana wanawake, na wasanii wenzangu hao ni mashahidi, tunazunguka kwenye show mbalimbali, sinaga shobo na mwanamke mpaka nirudi kwa mpenzi wangu niliye naye. Kwa mfano hata sasa hivi mpenzi wangu niliyekuwa naye kwa muda mrefu toka 2021 tuishaachana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Putin kama rais wa Urusi mwenye hana mke. Mke wake ni vita. Na mimi amu wapi, niko single na naishi vizuri, kwa sababu mimi kwanza sasa hivi utanieleza nini kuhusu wanawake? Shapita huko. Utanieleza nini kuhusu madisco? Utanieleza nini kuhusu pombe? Ndio maana sina shobo nazo. Mimi sasa hivi na shobo sana na ibada, mazoezi na vitu kama hivyo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo vyote vimenitoka kwenye maisha yangu, nimevikinai mapema kwa umri wangu wa miaka 40. Ndio maana leo unakuta kuna kazeka miaka 70 bado kako disco. Bado kanatafuta wasichana umri wa watoto wake. So kufeli kwenye mahusiano, wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu huyu ni star na mimi nikiwa naye nakuwa star, hii nipate followers. Kuna wengine anajiweka mfano kwa Shilole, sababu Shilole ni maarufu naye aonekane mjini. Matokeo yake ndio unaona hivyo anatiwa aibu. Shanaelewa kwamba nilelewe na Shilole.
Ni vibaya kulelewa blaza?
Ni mbaya sana, ni mbaya sana, unamtia aibu sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema wanaume mtakula kwa jasho, wanawake mtajifungua kwa uchungu. Ni mbaya sana mwanaume kulelewa, mbaya, ni dhambi kubwa sana, sababu unakuwa kwanza hata familia yako tu unaizalilisha, na unavyoendelea kidogo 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 kupenda kulelewa, yani kutaka kirahisi. Kwa mfano sasa hivi Dar es Salaam wanawake ndio wanatafuta sana pesa, wanaume wao wamekaa wanalambalamba midomo, vijana wengi. Mwanamke huyu kuna mawili, mimi na experience kubwa sana hawa wanawake. Kwa kuna kipindi Kinondoni niliwapa jina vijana wa Kinondoni wapiga deki. Mpiga deki maana yake nini? Huyu msichana anavyotoka usiku kwenda kutafuta, roho yake imekuwa ni ya kimafia. Aidha apate danga, alizimisha, aliibie, au auwe kabisa, apate pesa kuja kutunza wewe, kukupa nguo, ende saluni, ufanye nini. Mwanamke wa hivyo usicheze naye hata siku moja. Hata wewe mwenyewe anaweza akakuwa vile vile, sababu wewe umesababisha yeye awe mtafutaji kwa jasho, wakati wewe ndio mtafutaji kwa jasho. Mwanamke kama huyo ukiishi naye ndio utasikia anaweza akakuzalisha, vua hizo nguo zangu nimekununulia. Tofauti na wewe mwanaume ukimnunulia nguo mwanamke, hata mkizingua na uwezo kumwambia vua nguo zangu. Gari la mwanamke ukichelewa tu, lete gari langu mbele za watu. Nyumbani kwa mimi kuambia nipishe, unakuta kibegi chako mlangoni. Kwa sababu hayo sio maisha yao walioumbiwa na Mwenyezi Mungu, bali wanaume tumewafanya wanawake ndio wamekuwa watafutaji, na ndio maana wanakuwa na ile roho ambayo Mwenyezi Mungu hakuwaumba nayo. Ni sawa sawa na mwanaume kijana, hutaki kutafuta, sasa unatafuta wanaume wenye pesa, ana gari, wewe uendeshe gari. Mwanaume wa namna hiyo hawezi kudumu na mwanamke, kwa sababu mwanamke inafika hatua akikuchoka itabidi uwe na madanga wanawake kibao. Unaachika huko kwa Shilole, unataka ukalelewe kwingine, huwezi kwenda kulima.
Huwezi kuona. Sasa mwanaume wa namna hii akikosa tu mwanamke wa kumlea, huyu asilimia kubwa sana ya kupigwa miti ni jambo la kawaida.
Anageuka yeye kwa mwanamke.
Anageuka yeye kuwa mwanamke, sababu ulivaa roho ya mwanamke ya kuletewa. Tafutaji wake roho yake inakuwa ni ya kimafia kuliko unavyotarajia. Kwa hiyo kukukimbiza wewe nyumbani kwake, kuwa katili, kaona mwanaume ana hela, kumzimisha amwibie ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kulelewa ni dhambi kubwa sana mdogo wangu.
Sawa. Tutarudi hapo. Hivi unafikiri kwa nini wasanii wa kike kwa hapa Tanzania imekuwa wanapenda sana kuishi na vijana wadogo wadogo? Utakuta msanii maybe hapa ni age mate wako, anaweza kata kwenye mahusiano na konki hapa, mkaishi kwenye familia mke na mume ka vizuri zaidi. Wasanii wa kike wanawakimbia wale wanaume wenye lika yao, wanapenda kuoa kuishi na vijana wadogo wadogo. Unafikiri kwa nini?
Wanataka kuwatawala, wanataka utawala, kwamba huyu ana kitu, kaa ndani hapa. Kwa hiyo unajikuta, ndio niliposema mwanzoni, mpiga deki. Mpiga deki manake mwanamke atazunguka kote, hata wanaojiuza, hata siku akisema kabisa dai leo biashara ilikuwa nzuri, manake kapata wanaume 10 kwa siku. Na mwanamke kulala na wanaume 10 kwa siku kwa sababu anajiuza ni jambo la kawaida, na anasema biashara leo imekuwa nini? Imekuwa nzuri. Lakini atazunguka kote kule, mwanamke huyo hawezi kufika kileleni. Kileleni ili afurahi, arudi kwa nani? Kwa mtu wake. Ndio hicho kimenteni kakiweka wapi? Kakiweka ndani, kinasubiri. Kwa hiyo yeye anavyotoka kule kudanga alfajiri, ndio baby nakuja, na njaa, njoo na chips kuku, ndio kanapelekwa kakibenteni. Kakibenteni ndio kanafungua mlango. Wakati mwanaume ukitaka kutafuta mwanamke ndio anafungua nini? Wewe mwanaume ndio unafungua mlango, mwanamke ndio anaingia ndani. Akifika yule atakwambia nivue nguo, nenda ukaloweke hii chupi. Wewe utaenda kufanya nini? Ndogo anacheka.
Anahisi kama unamsema nini?
Sikatoka kutafuta. Unachukua nguo za baba. Wakati mwanaume ukirudi ndio uvuliwe koti, uvuliwe viatu nini.
Miguu pale.
Pole pole pole, ushaelewa. Sasa wewe zile kazi sasa uende utamvua nguo mwanamke, utapokea mkoba, nguo ya ndani kailoweke hiyo, na kesho utaifua, sio kuloweka tu. Chooni kuwe safi, Umeshafua nguo na nini na nini, yeye analala.
Afu asubuhi amke umpikie chai.
Ndio yani kila kitu dukani kwa mangi utaenda ile pale kalete nini kalete nini, yani yeye kapumzika. Jioni ndio anaenda kutafuta. So wanayataka hayo maisha wanawake wa sasa hivi. Na wanawake wa namna hiyo huwezi kudumu naye, kwa sababu ikifika hatua atakuchoka, atataka kimwingine. Ni sawa sawa na mwanaume mwenye hela anavyobadilisha wanawake. Umeona sasa ilivyogeuka. Kwa hiyo vijana mnaotaka wanawake wenye hela, usitarajie mwaka mmoja miwili mitatu. Yeye anakutumia kama sex machine, yani ni mashine la kumridhisha. Akishakuchoka anachukua mwingine. Na wewe wakati uko ndani yuko nje na wanaume wengine. Ni sawasawa na mwanamke kuolewa na mwanaume ukamkuta ana hela, yeye akajua nimepata bonge la bwana, wakati huyo mwanaume ana wanawake kibao. Kwa hiyo vice versa, watch your back. Yeah.
Hebu tuzungumzie kidogo hiki ambacho kina trend hiyo. Unaona watu wameongeaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, wapo wengine ambao wanamsakama sana dada yetu Shilole kwamba anaachana na wanaume wengi hivi na hivi, afu ukiangalia wanaume wenyewe lika ni ndogo. Maybe labda wanaume wengi ndo kama wa Kinondoni wanaenda kumchuna Shilole. Maybe labda Shilole yuko sahihi. Una mtazamo gani kuhusiana na hili brother?
Shilole alishahangaika na maisha. Shilole yeye mwenyewe alishazungumza, mimba yake ya kwanza alibakwa, anaenda kisimani Igunga kuchota maji, sio hivyo? Kwa hiyo kapitia kwenye maisha magumu, mimba kuitoa ndo akapata ule mtoto wa kwanza. Shilole kaja mjini Dar es Salaam anapambana from the scratch. Hakuna mwanaume anayemtaka kwa sababu kapauka. Ushanielewa vizuri? Kaingia kwenye Bongo Movie, kajaribu kaende huko na huko. Shilole kaja kujipata kwenye Bongo Flava, kajipata anashishi food. Unapeleka matako yako pale.
Kibarua kikiisha lazima uondoke.
Lazima utimuliwe. Ushaelewa? Ni sawa sana mwanamke umepata mwanaume sasa hujui hela kazipata wapi.
Sasa hivi vijana hawa machawa hawa ndio maana wanapumuliwa, wanapigwa miti, kwa sababu mimi nimeanza kupata hela. Alafu unajisogeza sogeza tu, mwisho wa siku nakwambia dogo inama hapo. Ndio maana wanapigwa miti. Sababu hujui mtu katoka jasho vipi, kaso vipi. Tafuta chako. Na hao wanawake kwa nini wanataka hawa vijana kwa control? Mwanaume kama mimi nikiwa hata na Shilole hawezi kunicontrol.
Atacheza makofi tu kila siku.
Sio tu makofi kwenda shishi food kule siku na wafanya kazi. Mama saa 1 uwe hapa. Sina changu naye ana chake. Sio wanaopata tabu ndio kina Nuhu Mziwanda ndio alikuwa anafunguaga mlango, anaambiwa lala hapa, anachapa viboko kama mtoto kwa sababu hana kitu. Shada, lakini kwa mimi mwanamke hata anizidi kipato nikiishi naye ni lazima ajue huyu ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Ajue yeye ni mwanamke, mimi ni nani? So mimi mwenyewe natafuta kwa jasho, ndio maana silelewi. Hata kama umenizidi kipato, lakini na kuheshimu ni heshimu kama mme. Kwa hiyo hao wanaopenda kulelewa, utalelewa na wanawake, mwisho wa siku unalemaa. Unajua mazoea ni kilema. Unalemaa, ukilemaa ulemaa ndio ama machawa mnaoona kila siku. Na nafikiri hata wanawake wanaoishi nao na wenyewe hawana akili vizuri. Ndio kabisa ni
Baba ametoka kutafuta hata kama chawa.
nani?
Hata kama baba chawa si ndo ametoka kutafuta sasa.
Sasa sawa, ametoka kutafuta mpaka amepata hiyo. Hao huko wanaume wenzake wamemfanya nini?
Lakini brother, huoni machawa jinsi wanavyopanda ndege kwenda Dubai?
Sawa, ndege ni kitu gani? Kwa maana, kwa sababu hata mtoto wangu nikiwa chawa hivyo namtia aibu shuleni. Mtoto wangu anachekwa shuleni. Mimi nafikiri na wanawake zao, wanawake wa machawa wote na wenyewe wamekuwa ni malaya wadangaji. Sidhani kama chawa ana mwanamke aliyetoka kwenye maadili mema. Ni wanawake wa hapa hapa mjini wanadanga huku na chawa naye anadanga huku. Na ndio maana sasa hivi kuna mwanaume anadanga huku na mwanamke anadanga, wanakutana kati, huyu ana kipato ana kipato, ndio maisha ya mjini hapa. Hawaoneani wivu. Na ndio maana unakuta jamaa inafika saa 10 jioni anamwambia baby, leo uendi kutafuta. Hizo zipo sana Sinza, Kinondoni, wapi. Na ndio maana mimi na mwanamke wangu tuko ndani, ni mdangaji, gari inakuja inamchukua nje, poa, vaa haraka jamaa nakusubiri. Yaani mimi ndo namwambia vaa haraka jamaa.
Wanakusubiri nini?
Simu za mwanaume mimi nazipokea, anajiandaa anavaa hapa, anajifanya kakake.
Sister anajiandaa.
Sisi anajiandaa. Mwisho wa siku amekaa na ule jamaa sehemu anakunywa, demu anamwambia bwana bro nini, amwambie aje. Mimi nakaa pale na demu wangu tunanyweshwa pale, demu wangu anapigwa kisi pale, anashikwa shikwa makalio. Nimekaa pale sina nini?
Hauna noma.
Sina noma. Yuko naenda kutafuta kwa wanawake wengine. Tukikutana tunaweka mezani. Ndio maisha yaliyoko hapa mjini. Na ndio maana hata wanaume hawa wote kuja kupigwa miti imekuwa rahisi sana, kwa sababu tayari wameuvaa huo ukilema wa kutokutafuta kwa jasho. Mimi siwezi kuishi hayo maisha.